Ibra
Yani simu nyingi sana za Soudy Brown.
umepigwa matatu tayari hapo ni sawa, si ndio hivyo masuperstar wanakuja kuwa.
No.
Alafu kama unaanza kumchukulia poa Konde hivi, Konde anataka kukupeleka peleka engo ambayo wewe unaona sio. Umejiandaandaje kuvunja hilo kundi? Eh? Yaani hiyo situation najua itakuja kutokea hiyo time. Itafika time ya wewe kuto mrespect huyu jamaa kwamba sana ingilia michakato yako ambayo sio, yani nyinyi mlikuwa mnafanya tu muziki. Sasa mambo ya mapenzi yanamhusu nini sasa tunajua tena.
Nadhani nikasema hiyo ni mipango ya Mungu kwa sababu huwezi jua mimi na utaishi vipi na mbele kitakachotokea huwezi jua, kwa ni mipango ya Mungu.
Hivi Mungu anaweza kupanga kwamba nyie mleteane noma au ni wewe kuwa kiburi nini?
Kwa sababu huwezi jua atampa mawazo gani bro, atanipa mawazo gani mimi. Kwa Mungu ndo anapanga kila kitu bro.
Safi safi.
Mkataba wako umesaini ni aje? Kwa muda gani? Album ngapi?
Sasa hiyo ni siri bana.
Kuzungumzia mkataba hapana.
Siri za kampuni, si ndio?
Lakini okay, kingine labda mimi nishare na watu wanaosikiza sasa hivi au nishare na baadhi ya damu.
Sure.
Mimi naamini sana katika future and naamini katika kushikana mikono, lakini pia naamini licha ya kushikana mikono, muziki ni biashara.
Ndio.
Na ninachoamini mimi siwezi kumfanya Ibraah akawa star. Ninachoweza mimi kufanya ni kumrahisishia baadhi ya vitu, kumpelekea kwa Watanzania, kupeleka kwa Watanzania ili wao ndio wanaweza wakajaji kwamba yo man tunampenda Ibraah anaimba vizuri. Na ndio maana hujaona kitu chochote cha gharama au mbwembwe zote zimefanyika kwenye utokaji wa Ibraah. Na mimi katika kipaji chake na sisi watoto maskini na wanaotusikiliza asilimia kubwa ni maskini wako mtandao wanasikiliza muziki wetu. So pia tukishamaliza kupeleka project kwa wananchi, wakishampokea na akawa wakamfanya wakawa star, na jukumu langu lingine la kuilinda future yake na kumshauri tu na kumwambia bana, nadhani kwa jinsi mimi ninavyoona, pita hapo, pita hapo, pita hapo, pita hapo. Mimi natamani Ibraah kesho na kesho kutwa akishakuwa star na akishaanza kupata riziki zake ambazo anahisi kabisa kwamba anaweza kufanya kitu, aje kuwa na record label yake yeye pia.
Amazing, amazing.
Aje kuwa na record label yake. Unajua kuna zile partnership zinafanyika kwamba mfano tumeona kuna Lil Wayne, kuna Birdman, kulikuwa na Young Man kawa na Cash Money pia.
Yeah.
So naamini nataka Ibraah au na wish Ibraah, my wish Ibraah aje kuwa msanii mkubwa, ana record label yake, afanye partnership na bro bana, namtoa huyu msanii, okay, let's push wewe record label yako, push na huku sisi tunafanya tuna push.
Sure.
Mimi nikiwa natoa msanii mwingine, Ibraah naye kwa pamoja tunafanya tuna push. That's what I think. Hicho ndio ninachoishi.
Plani ya Konde Gang ni kuown wasanii wangapi kwenye lebo yenu?
Naamini Konde Music Worldwide, Konde Gang inaweza kuwa ni record label ambayo itakuwa na wasanii wengi sana, kwa sababu bro, no matter what, but mi pia nilisaidiwa, unajua. So naamini katika kusaidia wenzangu na naamini katika kusaidia watu ambao wanaogopa kesho, hasa sisi ambao tumetoka familia za kimaskini. So naamini maskini tupo wengi, tunaimba tupo wengi sana mtaani. So naamini mtu yote ambaye anasikiza sasa hivi, kama una kipaji usiogope kuwasiliana au kufika sehemu ambazo unahisi kabisa kwamba utakutana na member yote wa Konde Music Worldwide, Konde Gang. Na naamini ndo kwanza tunaanza, lakini pia mchukue nafasi hii pia kusupport muziki wetu, kumsupport Ibraah, kwa sababu unapomsupport Ibraah akifanikiwa kesho atakuja kushika mkono mtu mwingine, au utatupa nguvu sisi kushika mikono watu wengine, kwa sababu atakayeshika mkono huenda akawa ndugu yako au akawa rafiki yako, hata huenda sio ndugu yako lakini akamsaidia ndugu yako au rafiki yako pia. So sisi kwa wenyewe ndio tunaweza kushikana na kwenda.